Kwamba tumepata ugeni mwingine tena wa waziri wa madini kutoka Zambia ambaye amekuja na ujumbe wake kwa lengo la kujifunza usimamizi wa sekta ya madini hasa kwenye eneo la uchimbaji wa dhahabu na maeneo ya uchimbaji mdogo. Kama mnavyofahamu, wenzetu Zambia na wao wanatamani kubadilisha sera na sheria zao ili kuweza madini walionayo yaweze kuwanufaisha. Zambia ni tajiri mkubwa wa madini ya dhahabu, shaba, wana cobalt, lakini vile vile wana madini kama manganese na mengineyo mengi. Sasa Mheshimiwa Waziri amekuja kwetu kujifunza na tutakuwa naye kwa muda wa siku 2. Atakwenda kwenye machimbo kuangalia namna wanavyochimba wachimbaji wetu wadogo, lakini atatembelea na masoko yetu. Na sasa kwa sababu amefika hapa, tumemwomba apate na nafasi ya kutembelea bunge letu pia aweze kuona bunge linaendeshwa kwa namna gani. Kwa hiyo tutakuwa naye kwa muda huo na tunafurahi kumkaribisha kama ambavyo tumewakaribisha wengine.
Tunaona wageni wanakuja Tanzania kujifunza nini? Ni kwa sababu gani inasababisha baadhi ya nchi nyingine wanakuja kujifunza nchini kwetu?
Ni ukweli usiopingika kwamba tunapokutana kwenye mikutano na tafiti nyingi zimefanywa, Tanzania tumepiga hatua kubwa kwenye usimamizi wa sekta ya madini. Misimamo ya viongozi wetu ambayo wameiweka juu ya usimamizi wa rasilimali umefanya mfumo wa usimamizi wa madini uwe mkubwa. Tulienda kwenye mkutano mmoja Cape Town wa Indaba. Wawekezaji wakubwa duniani wote walikuwa wanaitoa Tanzania kama mfano mzuri kwenye usimamizi wa sekta ya madini. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunajivunia na halitupi kudumaa na kusema kwamba tumefika mwisho, bado tutaendelea kuangalia mianya mingine ili tuweze kuboresha zaidi. Inawezekana humu ndani tusijione, ni kawaida kwa mwanadamu, lakini walio nje wanatuona tunafanya vizuri, lakini namna wanavyotuona inatufanya bado tufungue milango na macho yetu kujifunza zaidi ili tujue namna gani tutasimamia sekta yetu ya madini.